Yes, mtazamaji wa Manara TV, bado tupo Swahili Experience, tawi jipya kabisa ambalo linaenda kuzinduliwa rasmi siku hii ya leo na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Kwa upande wangu wa kushoto, baadhi ya mashabiki pamoja na waandishi wa habari bado wanaendelea kujiweka sawa kabla ya press kuanza. Nipo na Jimmy Manza miongoni mwa waalikwa, mwanachama na shabiki kindakindaki, shabiki kweli kweli wa Young Africans. Siku tatu ama mbili kama sikosei zimesalia kabla kumenyana na Al Ahly. Mchezo wenu wa pili wa klabu bingwa mkiwa na alama 0. Bado matawi yanaendelea kuzinduliwa, bado mashabiki wanaendelea kuitika. Inaashiria nini hasa kwa upande wenu kama mashabiki, wachezaji na viongozi, Jimmy?
Tulifungwa mechi ila bado hatujatoka mchezoni. Yaani tumefungwa mechi ila bado hatujatoka yani kwenye mchezo ama hatujatoka kwenye mashindano. Sio, unaelewa? So hiyo yote ni hamasa. Na ukiangalia hii ni klabu bingwa. Klabu bingwa haiangalie magoli ama iangalie nini. Hususani ni pointi 3. Na hizo pointi 3 wewe mwenyewe ukikuwa na radari. Radari yani unapaswa kujipangia wewe mwenyewe, unajua kama nyumbani kwangu lazima nitimize pointi zangu 9. Hizo pointi zangu 9 nikishakuwa nazo, ukishafanya mistake kwako na wewe pale pale mistake inakukula kwako. Sijui unaelewa, unafanya mistake kwako na inakula kwako. Sasa kwako inatakiwa ufanye nini? Cha kwanza unajua mshabiki kama mchezaji wa namba 12 lazima hamasa iwe sana. Unajua sasa hivi ilitokea kama mashabiki wetu walikosa zuia kitu fulani hivi, wanajua tu kama timu yetu iko fresh, tuna wachezaji wengi, watu wa mikoani, watu wa Zanzibar, watu wa wapi, wanakuwa wanaachia watu wa Dar es Salaam gurudumu tu. Yaani watu wa Dar es Salaam nendeni na ile gurudumu. Sasa hii ni mechi ya kimataifa, sio ligi. Hii ni mechi ya kimataifa. Na mechi ya kimataifa yani inatakiwa kila yoyote yule anajijua kama yeye ni mwana Yanga. Kila yoyote yule anajua kama mwananchi lazima akue kwanza na uchungu na timu yake. Uchungu ni nini? Kusema timu yetu ipate nini? Ushindi. Na ushindi ni haijalishi, ni pointi 3 tu. Pointi 3 haikuja eti magoli nini nini, pointi 3. Na usifanye mistake kwako. Unajua usifanye mistake kwako, na hii tunaanza kuhamasisha hivi watu kwa sababu wajue hata wachezaji wetu waangalie, wanasema ah, kweli tumepoteza kule, na mashabiki wetu hawakuongea chochote na wako na morale. Sasa inatakiwa tuwafurahishe. Yaani hii yote ni furaha. Na kila siku wanakuambia kwenye dua, kwenye dua, kwenye dua, mkishakuwa pamoja na mimi niko katikati yenu.
Lakini mmewaza nini? Jana mmezindua tawi kwa vipofu, watu wasioona. Leo mmekuja kwa matajiri Masaki. Bwana, hizi idea mnazipanga panga vipi kuhakikisha kwamba mnapata mashabiki bora ambao wataendelea kuisupport klabu siku hadi siku?
Wazee wa strategy ndio wanakuambia kama Yanga ni wasomi. Yanga ni mavijana sasa hivi. Unaona Engineer Hersi ni kijana. Afu kamati yake yote, staff yake yote, wale wote waliteua wote ni vijana. So strategy nyingi, angalia kama Haji Manara yuko pale. Lazima strategy. ALLY Kamwe strategy. Ukiangalia kina Alex Ngai, unaangalia kina Priva Shayo, kina Sipim Fikirwa, unaangalia makamu wa rais mwenyewe. So wakikaa chini lazima strategy zitumike. Unaelewa? Na ndio maana wanakuambia ukikamata vijana wasomi, usiangalie tu suruali yangu ili katikaje, angalia akili. Hii ni strategy, na tuangalie strategy ya kilokal, tunaangalia strategy ya kiinternational. Kwa sababu Engineer Hersi aliwahi kuambia kama nataka hii Young Africans iwe tishio la Afrika. Sio tishio ya Tanzania, tishio la Afrika.
Wewe nadhani inawezekana?
Yes, tayari ishakuwa tishio la Afrika. Wewe ujue tumefunga tu Simba goli 5 hapa, mtani tumemfunga hapa. Ilifika mpaka rais wa FIFA amejua. Rais wa FIFA na wakafu. Au mkumuona Hersi South Africa ameuliza, rais wa CAF anamuuliza bato yako ilitoka ngapi ngapi? Draw yako ya nyumbani ya Simba na Yanga, akamwambia nimemfunga hizi. Ah! Rais wa FIFA katia akaweka mkono kichwani.
Kichwani.
Sasa rais mwenye anasimamia Messi, anasimamia Ronaldo, anasimamia wale mastaa wote wewe unajua. Alafu anajua kama Yanga amemfunga Simba 5. Na akamfunga zile 5 na alikuja kwa kuzindua mashindano ile Simba alicheza na mwenye mpinzani wetu. Sijui unaelewa. So ilikuwa mechi yenye hata makocha waliangalia sana. Kocha wa Al Ahly aliangalia sana ile derby, kocha wa Wydad Casablanca waliangalia sana ile, na wakocha wengi tu waliangalia. Na ikakuwa tishio. Hii Yanga ndio ilifika shirikisho kwenye final. Ah, na hao ndio walicheza na Al Ahly ndani nje anatoka draw. Watu wanasema si mpira sio hivyo, lakini lazima unaangalia pia ile ring. Sijui unanielewa.
Pengine la kumalizia kwa mashabiki wa Yanga kuelekea katika mchezo ambao utatoa taswira wazi kabisa ya Yanga kama nafasi yao ipo wazi kuendelea ama bado kuna kuwa na ugumu wa kuzitafuta alama Tatu.
Na ndio maana unaona hii hamasa yote si hamasa ya utani. Mimi nikikwambia tu mashabiki wa Young Africans mpaka muda huu wajitahidi. Cha kwanza ni kukata tiketi. Hakikisha uko na tiketi yako mkononi. Msuli jezi inakuja baadaye. Hakikisha kwanza, usiangalie onde.
Kwa hiyo utavaa msuli au kanzu.
Nasema hivi, mimi hata kanzu naweza kapiga, lakini tiketi kwanza muhimu sana. Tiketi muhimu sana. Tuache kuangalizia mechi hii kwenye TV. Tuache kuangalizia kwenye vibanda umiza. Mwananchi hapana, huko mkoani, huko Kigoma kule Kasumbalesa, huko wapi kule kwa na Manara kule kwenye vijiji vyao lazima wote waje. Sijui kwa na kijiji kina ALLY Kamwe lazima kiwa Privasha sijui Uchagani kule lazima wote waje. Tuhakikishe kama yani kauli mbiu yetu inatakiwa kuwe tunawazidi kwa wingi. Toleki bango na ebele. Tunawazidi kwa wingi.
Ndo
Toleki bango na ebele.
tole kibango na libele.
Na ebele. Tunawazidi kwa wingi. Ndio inatakiwa kuwe kauli mbiu yetu kwenye mechi zetu zote.
Kwa mmewaacha mbali.
Yes, tunawazidi kwa wingi. Kwa sababu kumetoka matunzo ya kusema kama mashabiki bora. Sasa inatakiwa tuoneshe kama tunawazidi kwa wingi. Kwa sababu ukisema mwananchi na nchi yake, mwananchi na nchi yake, sasa sisi wote tukishakuwa pale kwa Mkapa lazima kose hata sehemu ya kutema mate. Na mimi naamini motivation yetu na mashabiki na wachezaji wetu kwa morali wako nayo na hasira wako nayo. Usione hivyo. Niliongea na Lomalisa. Mtambala anambia njakali. Ilipitaje? Nikamwambia yaya. Piganishe tu, lakini sisi tuko na morali, tuko nyuma yenu. Nikamwambia tunasikia yani tunajirudisha si wenyewe. Unaelewa? Sasa iko pale yao yao iko pale. DDR iko pale. Unaelewa? Wanasikia wenyewe wanajua Nondo Mwamnyeto iko pale Jobe, wanajua mashabiki usione unajua dume la kobe likinama linafanya nini? Linatunga sheria. So wale nao wanatunga sheria yao na lazima tufurahi.
Bwana,
Lakini sitaki tu tukifunga Al Ahly ikuje kurudi iseme kama Al Ahly anakuwa mbovu. Kwa sababu hii kauli zilianza kwa TP Mazembe, propaganda ilikuwa sana. Nyie hamwezi kafunga TP Mazembe, hamwezi kapima, hamwezi kaweza. Tulifunga TP Mazembe hapa ndani na nje, TP Mazembe ikageuka mbovu. Hao wanatoka draw ndani na nje na Al Ahly. Leo tukimfunga ikasikia tena Al Ahly anakuwa nini? Anakuwa mbovu. Tusikate ile kauli ya kusema kama ni number 1 timu kwanza, tunaheshimu kwanza. Lakini sisi hatuheshimu kivu kwa sababu tunajua mchezaji wote anacheza miguu miwili, hakuna mchezaji ana miguu mitatu. Sijui unanielewa. Mimi Yanga yangu niko na wachezaji wenye mimi nategemea na mimi najua kama we nimesajili vijana. So kule vile unaweza kuwa ulisajili watu wana miaka 5, wamecheza sana. Mpaka unaona kiwango pia kinashuka. Hautanitishia tu jina papa. Takutanana kwenye peluzi.
Tukutane Jumamosi.
Jumamosi bakoyoka eloko, bakoyoka danger.
Bwana
Ouais, toujours engineer Hersi Commando.
Jimmy Manzaka anakuambia toujours Engineer Hersi. Ni kuelekea Jumamosi, mchezo wa pili wa klabu bingwa. Ana mengi sana ya kuongea, lakini kwa pamoja tusubiri na tujue ni nini hasa Young Africans anaenda kukifanya dhidi ya Al Ahly. Jina langu ni Pablo Almas na hii ni Manara TV.